Ambaye anataka kuleta vurugu katika lile eneo ambalo unaishi. Anaendelea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, babun it'amu at-ta'am min al-Islam, mlango uliokuja kubainisha kwamba kulisha chakula, kuwalisha watu chakula ni katika Uislamu na ni katika iman. Kuwalisha watu chakula, ukaandaa chakula au ukawagawia ukawapa, hii ni katika iman. Na hii ayuha al-ahibba, kwa wale ambao mna uwezo, wale matajiri. Na nikisema matajiri nakusudia kwa maana ya am, sikusudii watajiri labda kama kina Bakhresa, kina nani, akina nani, Allah wahifadhi, ambao wanakuwa wanatoa mali nyingi wa maila dhalika. Yani maana ya tajiri kwa maana ya kisheria, ndugu yangu, ni kule kupata chakula chako ile ziada, ile wewe ni tajiri. Huo ndio maana yake. Yani maana ya tajiri ni kwa mfano unapata chakula mwaka mzima, alafu na ziada ambacho yani utakula wewe na familia yako. Sasa ile ziada inayozidi ile, tumefahamiana hapo? Yani kwa maana wewe ushaingia katika ile hadi ya kwamba wewe ni nani? Wewe ni tajiri. Yani kwa maana unajiweza, unajitosheleza. Kwa hiyo ile ziada unaweza ukaitoa sadaka. Unaweza ukaitoa sadaka kwa wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo katika nyakati za kupata thawabu nyingi, katika nyakati za kupata thawabu nyingi ni nyakati hizi za mwezi wa Ramadhani. Sheikh Nasr As-Saadi, Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Saadi ameandika kitabu risala kuhusiana na masala ya mudhaafatu al-amal, mudhaafatu al-amal, yani al-amkina wal-azmina, yani ile risala inahusiana na nyakati na sehemu ambazo ukifanya matendo yanaongezwa, yani thawabu, unapata thawabu nyingi. Miongoni mwa mambo ameyataja ni katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni nyakati ambazo ukifanya ibada, ukitoa sadaka, unapata thawabu nyingi kuliko miezi mingine kabisa. Lazima kwa wale ambao almutasaddiqun, ambao wanatoa sadaka, wajitahidi sana. Ipo risala hiyo, ukikosa madukani, ingia katika internet utaikuta hiyo risala ya Sheikh Nasr Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Naona utakuta ule umuhimu kama unaangazia zile nyakati, kama katika mwezi wa Ramadhan au kama ile kumi la mwisho, ni wakati ambao yani ukitoa sadaka au ukifanya ibada basi unapata thawabu zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo hii ndio nyakati yake, huu ndio msimu wa khairi, hii ni katika mausimu alkhair. Ya baghi alkhair aqbil, wale ambao mnataka khairi fanyeni haraka, njooni, fanyeni khairi, fanyeni ibada nyingi kwa wingi, toeni sadaqa, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwaunga udugu, kuunga udugu wa ndugu zako kwa kuwapa, wama ila dhalika. Huu ndo wakati wake, huu ndo wakati wake. Anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, hadathana Amr bin Khalid qala hadathana al-Layth an Yazid an Abi al-Khair an Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ayul islami khair, ni Uislamu gani ambao ni khairi, ambao ni bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akasema, tuti'imu at'am, ulishe chakula. Tuti'imu at'am, kulisha chakula. Wa taqra'u salam, na kuwatolea watu salamu. Nani umtolee salamu? Umtolee salamu unayemjua? La. Taqra'u salam, umtolee salam ala man araft, yule unayemjua, wa man lam ta'rif, na yule siyemjua. Yani mara nyingi katika salamu utakuta unaweza kumtolea salamu unayemjua, ukimwona usiyemjua unampita. Hiyo la. Na kumtolea salamu ndugu yako Muislamu ni jambo la wajibu katika zile hukuku sita za Muislamu, hakul muslim ala muslim sita, ndani yake kuna nini? Kuna assalam. Idha laqitahu fasallimu alayhi, ukikutana na Muislamu mwenzako msalimie. Katika hii hadithi kaja kwamba msalimie huyo Muislamu unayemjua na usiye nini, usiyemjua.
Ahyana unaweza ukaona kwamba mbona hujamsalimia? Bwana mimi simfahamu, simjui. Au mtu kamsalimia akasema hivi fulani ananifahamu au nifahamu? Kama vile amenijua, amenisalimia kwa bashasha. Kwa nini? Kwa wajhun taliq. La, haifai. Yule mtu ambaye ni Muislamu inapendeza usimsalimie hali ya kuwa umekasirika. Ayuha al-akhi muslim, msalimie kwa uso wenye bashasha, uso wenye tabasamu, unamtabasamia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sadaqa, miongoni mwa sadaqa, an talqa akhaka biwajhin taliq, ni kule kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso ambao una bashasha, wenye furaha. Kwa hiyo sisi kwa kuwa hatujazoea masala haya na kuwa mbali na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, mtu akikusalimia kwa uso wa bashasha unaanza kujiuliza kwamba inawezekana huyu akhi amenijua, mimi nitakuwa nimemsahau, sisi tulikutana wapi huyu? Ngoja tuende, huenda kwa sababu tunakutana na watu wengi kwenye biashara, kwenye dawa, kwenye kadha. Kumbe haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwamba kukutana na Muislamu umsalimie, lakini sawa sawa unamjua na sawa sawa humjui, na wala mtu asije akatabasam akawa katika hali fulani ukasema labda atakuwa anataka kuniomba au wamaila dhalik. La abadan, la abadan. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi assalatu wasalam. Kwa hiyo ayuha alahibba, haya masala ya dini haya lazima tupambane nayo na tushikamane nayo, kwa sababu ni mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.